Siku ya tarehe 19 Juni mwaka 2022, taarifa mbaya za mtu aitwaye Özdemir Burak kulazwa hospitali zilianza kusambaa katika mitandao ya kijamii. Zilimshtua kila mmoja anayemfahamu. Kupitia mtandao wa Instagram, watu wengi wanaomfuatilia kijana huyu waliweka machapisho kwenye akaunti zao wakimtakia heri na apone mapema. Ilikuwa ni ghafla sana, hakuna aliyejua anaumwa nini. Yote haya yalitokea baada ya kijana huyo kuweka picha akiwa ameketi kwenye kitanda cha hospitali huku akiwa amevalia vazi fulani la bluu maalum kwa ajili ya kufanyiwa upasuaji. Hii iliwaacha mashabiki wake katika wasiwasi mkubwa na ambao walifurika kwenye sehemu ya comment na kumtakia mtu huyu uponaji wa haraka na afya njema. Ingawa Burak hakueleza kuhusu ugonjwa wake, ripoti chache za mtandaoni zinaonyesha kuwa kijana huyu aligundulika kuwa na uvimbe kwenye ubongo. Siku kadhaa baada ya kuweka picha yake akiwa hospitali, Burak kupitia ukurasa wake wa Instagram aliwashukuru watu wake wote waliomtakia heri. Mtu mmoja maarufu katika mitandao ya kijamii aitwaye Abdu Rozik kwenye sehemu ya comment ya post ya Burak alitoa shukrani kwa watu. Mtu huyo aliandika, nukuu, "Wewe ni mmoja wa watu wema ambao nimekutana nao na umenisaidia mimi na wengine wengi, na kutakia afya njema na dua njema kwako." Mwisho wa nukuu. Hapa kuna maswali mengi unaweza kuwa unajiuliza, huyu Burak ni nani? Wengine wanajiuliza ni mtu wa wapi na kwa nini watu wanamjali namna hiyo? Burak ni mmoja wa wapishi maarufu duniani na amekuwa akiwatoa udenda wafuatiliaji wa kurasa zake za mitandao ya kijamii kwa misosi ya kuvutia na upishi wake. Hivyo leo tutapata kufahamu maisha yake kwa undani. Video hii imeombwa na mtazamaji wangu Mwanzani na Lapa. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa tuende kazi. Vitabu huleta maarifa na burudani, lakini bizbongo.com wanakuongezea na mkwanja juu yake, yaani burudani na ushindi. Kupitia tovuti ya www.bizbongo.com unaweza kusoma kitabu cha simulizi ya kweli kiitwacho Siri ya Padre na Mke Wangu. Lakini pia ndani ya tovuti hii kuna ukurasa wenye mada kama boresha mahusiano yako na imarisha biashara yako. Yote haya utayapata kwa shilingi 5000 tu kwa mwezi. Tembelea katika tovuti yetu ya www.bizbongo.com au www.bizbongostories.com, kisha lipia 5000 na upakue PDF ya kitabu. Unaweza kusoma kitabu hiki huko huko kwenye tovuti yetu. Jambo la ziada ni kwamba ukilipia 5000 yako unaweza kushinda zawadi kuanzia 10,000 hadi 50,000 kwa wiki. Kumbuka, malipo yanafanyika kwa mitandao yote ya simu isipokuwa T Pesa. Bizbongo Stories, burudani na ushindi. Jina lake kamili ni Özdemir Burak. Alisoma chuo kikuu cha Anadolu na wazazi wake hawatajwi katika historia ya kijana huyu. Licha ya umaarufu wake, maisha ya Burak hayajawekwa wazi sana, lakini taarifa chache zinadai kuwa alizaliwa mnamo Machi 24 mwaka 1994 huko katika eneo la Yayladagi, Uturuki. Özdemir Burak, ambaye anafahamika pia kama CZN Burak, alipata umaarufu kwa sababu ya mbinu zake za kipekee za kupika vyakula mbalimbali vitamu vya Kituruki na Syria. Alipata umaarufu baada ya video zake akitayarisha chakula kingi sana katika sufuria fulani hivi kubwa kusambaa kwenye mitandao ya kijamii. Anajulikana kwa kuandaa chakula huku akiwa ameangalia kwenye kamera bila ya kuangalia anachokifanya, tena akifanya kwa kasi na weledi wa hali ya juu. Hili ndilo lililowavutia watu wengi na kutaka kumfahamu mtu huyu ni nani, na hapo ndipo alipata umaarufu mkubwa na kujikuta akijikusanyia followers zaidi ya milioni 43 katika mtandao wa Instagram, huku akiwa na followers zaidi ya milioni 50 kwenye mtandao wa TikTok. Chef Burak ni mpishi anayejulikana na aliyekamilika ambaye amejipatia jina katika ulimwengu wa mambo ya mapishi. Matamanio ya Burak kuwa mpishi yalianza akiwa mdogo kabisa. Amekulia katika familia ya watu waliokuwa wanapenda kula chakula kitamu, na katika ukuaji wake alibahatika kula vyakula aina mbalimbali. Burak alijifunza kupika kutoka kwa mama yake na bibi yake, na kutoka kwao akakuza shauku ya kuwa mpishi mzuri na mahiri, huku akiandaa vyakula mbalimbali vya kuvutia. Baada ya kumaliza elimu yake ya upishi toka kwa familia yake, Burak alianza kufanya kazi katika migahawa mbalimbali na kupata uzoefu mkubwa. Haikupita muda, Burak akatambulika kuwa mpishi wa kipekee na mwenye ujuzi mkubwa, hivyo akaanza kupokea ofa za kwenda kufanya kazi katika baadhi ya migahawa ya kifahari duniani. Mbali na kazi yake ya mapishi jikoni, Burak pia ni mwandishi mahiri wa vitabu. Ameandika vitabu kadhaa vya upishi ambavyo vimepokea sifa nyingi na kuwa maarufu kwa wapishi binafsi na hata wakufunzi wa masuala ya mapishi. Mpishi huyu amekuwa akialikwa kama mgeni wa kawaida kwenye maonyesho ya mapishi. Amekuwa akishiriki pia kama mpishi na kuonyesha ujuzi wake wa kupika, na nyakati zingine amekuwa akihusika kama mwamuzi katika mashindano mbalimbali ya mapishi. Burak amewahi kuonyesha ujuzi wake wa mapishi katika maonyesho kadhaa ya upishi kama vile MasterChef, High Chef, Chef Iron pamoja na Chopped. Burak amesifiwa kwa uwezo wake wa kufanya mbinu na mapishi magumu kuonekana rahisi kutokana na mtindo wake wa kufundisha pamoja na uwezo wake wa kupika. Katika miaka hivi karibuni, Burak amefungua migahawa yake mwenyewe ambayo imetajwa kuwa moja ya maeneo maarufu na yanayotafutwa sana kwa ajili ya kupata chakula. Mgahawa wake hutoa vyakula mbalimbali vya kuvutia na pia umepata umaarufu sana kwa sababu ya uwezo wake wa kuandaa milo mitamu kwa umaridadi wa hali ya juu. Mgahawa huo umepokea tuzo na sifa nyingi sana na umetajwa kuwa moja ya migahawa bora zaidi ulimwenguni. Burak ameamua kuanzisha matawi ya migahawa yake ambapo amefikia matawi matano ambayo ipo katika maeneo kama Taksim, Aksaray, LTL na matawi yaliyoko Dubai na Tajikistan. Mbali na kupata huduma ya chakula, migahawa yake pia hutoa madarasa ya kupika ambapo Chef Burak anaonyesha ujuzi na mbinu zake kwa wapishi wanaotaka. Madarasa haya yameundwa ili kuwafundisha washiriki jinsi ya kutengeneza milo mitamu ya kuvutia, lakini katika ujuzi na sanaa ya hali ya juu, na amejipatia watu wengi wanaotamani kujifunza mapishi na kuwa kama yeye anavyofanya. Lakini pia katika migahawa yake kuna chumba cha kulia chakula ambacho kina jiko la wazi, yani open kitchen, ambapo wateja wanaoenda kupata chakula wanaweza kumtazama Burak na timu yake wakiandaa chakula mbele ya macho yao, jambo ambalo limewavutia watu wengi sana kwenda kwenye migahawa yake. Mbali na kazi zake za jikoni, Burak pia ametoa mchango mkubwa sana katika tasnia ya upishi kutokana na uandishi wake na kuonekana kwake katika vyombo vya habari na mitandao ya kijamii. Ameandika vitabu kadhaa vya mapishi ambavyo vimepokea sifa kubwa na vimekuwa maarufu kwa wapishi wa nyumbani na wapishi wa kitaalamu. Pia amekuwa mgeni katika maonyesho kadhaa ya mapishi na kuwaacha watu wakitamani kuendelea kumwona akiwafundisha mbinu mpya za kupika. Mchango wake katika tasnia ya upishi kupitia vyombo vya habari imesaidia kuelimisha na kuhamasisha watu wengi sana kutamani kuwa wapishi. Ubunifu wake na kujitofautisha na wengine ni kitu cha pekee kinachompa sifa na umaarufu mpishi huyu. Uwezo wake wa kufuatilia mambo na kuyafanya kulingana na tamaduni za wateja wake pia inatajwa kuwa miongoni mwa kigezo kikubwa cha kumfanya Burak azidi kung'aa katika tasnia hii inayopendwa na wanaume na wanawake ili waweze kugundua mbinu mpya za mapishi. Asante kwa kutazama video hii. Nimepata kujua kuna watu wengi sana wanahitaji kupata video fulani kutoka hapa Bongo Fasta. Tafadhali, njia pekee ya kujipatia video ni kutuma maombi yako kupitia ukurasa wa Instagram unaofahamika kwa jina la Justin Shedi. Ni follow kwanza, kisha nitumie ujumbe wako DM. Na naomba nikumbushe, kunifollow ni moja ya kigezo muhimu cha video yako kufanyiwa kazi kwa haraka. Mimi naitwa Justin Shedi na kutakia wakati mwema, na tukutane tena kwenye video nyingine.